Hey, mambo vipi? Katika video hii ya leo nitakwenda kufahamisha jinsi ya kuweka This PC icon katika desktop ya kompyuta yako kama hivi ya kwangu ambavyo unaiona, na hii itakurahisishia wewe katika kutumia kompyuta yako. So moja kwa moja right click sehemu tupu katika hiyo desktop yako ambayo haina folder lolote. So uta right click, itakuja context menu kama hii. Njoo click katika hii sehemu iliyoandikwa personalize, na moja kwa moja itakupeleka setting katika kipengele cha personalization, na shuka chini kuna sehemu imeandikwa themes, utaingia hapo. So uta click, na baada ya hapo utakuja katika sehemu iliyoandikwa desktop icon settings. So uta click hapo na itakuletea box kama hii ambayo unaiona hapa ya kwangu. So kwa vile mimi tayari nipo nayo This PC icon katika desktop yangu hapa, ya kwako inaweza kuwa ni tofauti kwa vile ndio kwanza unahitaji kuiweka, haipo. So hapa kuna hizi tick. Unaona hii tick ya kwanza ambayo ni computer, ndio hiyo This PC, lakini kuna hii tick ya pili ambayo ni recycle bin, na zote icons hizi unaziona katika desktop yangu. Lakini kama wewe haupo na icon hizi katika desktop yako, basi click kuweza kutick katika computer na click kuweza kutick katika recycle bin kama utahitaji pia na icon ya recycle bin. So uta click tick hapa, kisha uta apply na uta click OK. Itakuwa tayari utaiona This PC icon katika kompyuta yako. Na kuweza kuiondoa, njia ni hizo hizo, uta right click, then utakuja katika kipengele cha personalize na utakuja kuingia katika themes. Then baada ya hapo utakuja kuingia hapa hapa katika desktop icon settings na utaletewa box hii. Then utakuja utaondoa tiki katika kompyuta na uta apply. Umeona tayari imeondoka ile This PC icon katika kompyuta yangu. Then uta click OK. Na kuweza kuirudisha ni njia hizo hizo kama nilivyokufahamisha awali, just kwa kutick na ku click apply na kumalizia na OK, na tayari This PC icon utaiona katika kompyuta yako. So like video hii, share na wengine nao wapate kufahamu jinsi ya kuweza kufanya hivyo, na usikose video ambayo itafuata. Subscribe channel yangu ya YouTube kama bado huja subscribe, na ugonga alama kengele ili usiweze kupitwa na video ambazo nimekuwa nikiupload mara kwa mara katika YouTube channel yangu. Asante sana, tukutane wakati mwingine.